Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Bilioni, mambo yanaenda kasi sana kuhusu Ibraah, lakini pia Ibraah ameamua kutobaki nyuma, mbali na maneno ambayo amezungumzwa sana mitandaoni. Leo ameshare na sisi kama sehemu mojawapo ya shukrani kwa wale ambao wamemsupport since day one na wamekuwa wakiendelea pia kumsupport. Yeye kwa upande wake anasimama na kuwashukuru wote ambao wamekuwa upande wake. Ibraah kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ameandika ujumbe mahususi wa kuwashukuru Watanzania na mashabiki wake, ambapo ametumia akaunti yake ya Instagram kuweza kuacha ujumbe ambao unasomeka kama ifuatavyo. Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu, nimemalizana na USA. Shukrani sana management yangu ya Konde Gang kwa kuhakikisha mko na mimi kila hatua, na sasa ni zamu ya nyumbani. Watu wangu wa nguvu, dondosha comment, wapi pafuate baada ya homecoming ya Mtwara ambaye inategemea kufanyika mnamo tarehe 10 amini mwezi wa 11 2021. Wakauliza pia kwa Jose wa Mipango na my manager, tafadhali hesabuni comment hapo chini, mkoa utakaopata komenti nyingi zaidi utafuata baada ya Mtwara. Kwa kifupi, Mwana Has Bilioni Ibraah ametangaza rasmi kuanzisha tour yake kuelekea nyumbani kwao Mtwara, inaitwa Mtwara Homecoming. Moja kati ya vitu ambavyo kwa upande wake ameamua kuvifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anazikonga nyoyo za mashabiki wake ambao wamekuwa wakimshabikia since day one. Nadhani pia Mwana Has Bilioni, wale ambao wanatambua vizuri kabisa, Ibraah ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakikonga nyoyo za mashabiki zake, wale ambao amebahatika kuwapata na ambao pia amekuwa akimsupport karibia kwenye kila hatua ambayo amekuwa akiifanya. Kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, Ibraah ameandika ujumbe mahususi ambao unasomeka hivi: nimetembea salama na nimerudi nyumbani salama. Much love to Tanzania. Akaweka pia emoji ambayo inaonyesha wanasema hii ni emoji ya appreciation ambayo inaonyesha kwamba ameshukuru namna gani ambavyo mapokezi ya watu yalikuwa ni makubwa nchini Marekani. Nimepita kwenye ukurasa mama zaidi wa Ibraah na kutazama namna gani ambavyo watu wamejitokeza na kuweza kuachia pia maoni yao kwa kile ambacho yeye alikuwa amekiandika. Mara baada ya kuweza kuandika ujumbe huo, Harmonize amejitokeza na kuweza kuachia pia ujumbe wake na kumwambia Ibraah, let's go my brother. Akaachia emoji za moto kuashiria kwamba yuko tayari kumsapoti Ibraah kwa kile ambacho amekitangaza kwenda kukifanya Mtwara. Ibraah naye pia aliona comment ya Harmonize akasema haitoshi, my boys kuja kunisapoti tu, inabidi na mimi nioneshe kwamba nimeona kile pia ambacho amekifanya. Ibraah kaja akachukua akatagi account ya Harmonize na then akachia emoji ya kucheka, baadaye akachia pia mikono ya kuappreciate ya kwamba ame appreciate kile ambacho kimeweza kufanyika. Mara baada ya mimi kuweza kuipata hii, imenibidi pia niweze kushana mwana Has Bilioni baadhi ya comment pia ambazo zinaendelea kujitokeza kutumia account yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram. Na miongoni mwa comment ambazo nimezipata ni comment ya Hbizo. Hbizo amejitokeza na kuandika hivi: nafuu Ibraah, mrudi tu, maana mnaliaibisha taifa, hamjafikia level hizo, ila mnalazimisha tu ili mradi muweze kukamilisha mambo yenu. Mwambie kaka yako Konde asikurupuke, ajipange tu vizuri, mtafika mbali. Lakini kulazimisha kushindana na Mondi halafu bado pumzi zenu zitakata, halafu mtaaibika wote, kikundi chenu ambacho ni cha Wamakonde. Lakini pia mwana Has Bilioni nimeipokea pia comment kutoka kwa Vunja Mastori, anasema tatizo watu hawasomi kapusheni. Nimepata pia comment kutoka kwa Cute Leila, anasema Ibraah rangi ya utoto yarudi tena. Bwana noma sana. By the way, Ibraah amependeza kupitia hii picha ambayo nimeshare na nyie pia na ambao pia mnaitazama kama ambavyo pia na mimi ninaisoma kwa ajili yenu. Lakini pia amekuja mtu mwingine anaitwa I am Robbie, anasema kamkomeshe dada yako Mbeya nyumbani kwao.
kamkomeshe bwana. Nadhani utani anamtania Rayvanny ya kwamba mara baada ya kuweza kumaliza show ya Mtwara na kuomba uelejee na uelekee Mbeya kwa kina Rayvanny, alafu then kapige bonge la show mpaka Rayvanny mwenyewe aweze kushangaa. Ndio maana pia amemtania kwa kusema kamkomeshe dada yako Mbeya nyumbani kwao. Ni moja kati ya comment ambayo pia nimeweza kuipokea. Eric Mitindo anasema kodi imekaa. Picha ya Ibra watu wengi wameappreciate sana namna ambavyo ametokelezea, of course amependeza sana, na wameweza kutumia pia picha hii kuweza kudescribe kile ambacho kiliweza kujitokeza kwa upande wa Ibra. Lakini pia ninao comment nyingine ambayo inasoma hivi: Ibra, sisi tuko nyuma yako, mapambano yako tunaya appreciate na tunaona kile unachokifanya. Endelea kupambana, usikate tamaa, wache waongee wanaoongea. Kazi yetu sisi ni kukusapoti na kusapoti mziki mzuri ambao umekuwa ukidutengenezea, ndo kazi yetu zaidi. Lakini pia mwana HAS_BILLION, nimeisoma comment ya Kiiza, anasema Makonde unayeipeperusha na ngwanda nje ya mipaka. Hongera sana Ibra, sisi tuko pamoja na wewe. Nimepata pia comment ya Rashida, anaitwa Rashida_Golden, anasema hakuna kitu ninapenda kwa Ibra kama anavyovaa. Hakuna kitu ninapenda kwa Ibra kama anavyovaa. Ni moja kati ya comment ambayo nimepokea mwana HAS_BILLION, na imenibidi pia niweze kushare na wewe uweze kufahamu namna gani ambavyo watu wamezungumza kuhusiana na Ibra. Ibra tayari ameshatua Tanzania, ametua siku ya jana. Wale ambao walibahatika kuzipata video nadhani pia mtakuwa mmeshaona, lakini pia Instagram ya HBTV tayari video tulishakuwekea za Ibra wakati anawasili maeneo ya airport ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ibra tayari ametangaza rasmi ya kwamba anaenda kuanza tour yake, lakini itakuwa ni homecoming ya kutokea Mtwara mara baada ya kuweza kutua Tanzania tu. Ameweka wazi jambo hilo. Na of course miongoni mwa vitu ambavyo Ibra amevifanya ni kuelekea nchini Marekani kukamilisha show ambazo alikuwa tayari ameandaliwa, na ni miongoni mwa vitu ambavyo nadhani pia hata mwana HAS_BILLION ulibahatika kuweza kuviona. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kukwambia kwamba Ibra imembidi aweze kuwashukuru Tanzania kulingana na sapoti kubwa ambao amempatia, lakini pia imembidi kuweza kuwashukuru Watanzania zaidi wale ambao wanaishi nchini Marekani na wale ambao wanaishi pia nchini Marekani ambao sio Watanzania. Tuna watu kutokea Rwanda, tuna watu kutokea Kenya, tuna watu kutokea Uganda, tuna watu kutokea Malawi, Msumbiji, Zambia, Afrika Kusini, Nigeria na sehemu zingine ambao walienda kumsapoti pia. Ibra anasema asanteni sana kwa kile ambacho mmekifanya, lakini pia shows mmeiona.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.